Hashtag. Hashtag ni neno ambalo unawezekana umeshalisikia zaidi ya mara moja au mbili. So hashtag ni kwa tafsiri, hashtag ni kundi la maneno, au kwa lugha nyingine unaweza kusikia watu wanasema keywords. Keywords maana yake ni maneno ambayo yanabeba tafsiri kubwa. Kwa hiyo keywords sasa ndo kwenye mitandao inatumika hashtag. Hashtag ni maneno ambayo yanabeba mada kubwa au yanakusanya mada za aina fulani sehemu moja. Mfano, ukiingia mtandaoni sasa hivi ukaandika labda kiatu, hashtag ya kiatu ukaandika, ina maana italeta content zote ambazo zimeshirikishwa kwenye hiyo hashtag ya kiatu. Mfano wewe ukiposti kitu kwenye pale chini ukaandika hashtag kiatu, mwingine naye kaposti akatumia hashtag kiatu, mwingine naye kaposti akatumia hashtag kiatu. Kinachotokea ni siku mtu ana search ile hashtag ya kiatu, atakutana na content zote ambazo zina hiyo hashtag ya kiatu. Kwa umeelewa, hashtag ni maneno ambayo yanatumika kukusanya mada fulani sehemu moja, au inatumika kukusanya vitu vilivyotumika kwenye hiyo neno sehemu moja. Kwa hiyo kwa lugha nyingine hashtag maana yake ni keywords, ni maneno ambayo yanatumika kubeba jambo fulani, kubeba mada fulani, kubeba kitu fulani. Kwa hivyo siku nyingine ukiona mtu mtandaoni kaposti, ameandika pale chini akatumia alama ya hash. Hash ni ile alama inaitwaga reli. Kwenye simu tunaita reli. Kwa hiyo ukiona mtu ameandika alama ya reli afu kaandika neno mbele, basi hii inaitwa hashtag. Ikisipokuwa na rel inakuwa ni keyword. Kwa hiyo keyword inapowekwa hash, inapowekwa ile alama ya reli inakuwa hashtag, lakini ikitolewa alama ya reli inabaki tu ni keyword. Kwa hiyo ukikuta content yoyote ina alama hizo za reli, ina alama nini, hiyo inaitwa hashtag. Kwa hiyo hata mimi sasa hivi naitwa Shamsi Dukahuru. Ukiandika tu alama ya reli Shamsi Dukahuru, ina maana inaitwaga hashtag. Hii inaitwa hashtag tayari. Ina maana ukitoa ile hash, ukitoa ile reli ina maana inakuwa ni keyword. Alright? Kwa hiyo hashtag ni maneno ambayo yanatumika kukusanya maudhui yenye mada moja au yenye tafsiri moja au yenye mkusanyo wa maana moja sehemu moja. Nimekupa mfano, wewe ukiposti kitu ukaandika hashtag Dukahuru na mimi nikapost nikaandika hashtag Dukahuru, ina maana mtu akisearch Dukahuru itatokea mpaka hiyo content yako ambayo umeiposti. Najua sasa hivi umeelewa maana ya hashtag. Kama hujaelewa niambie kwenye comment hapo, na unajua namna kuzitumia hashtag. Kama haujui namna kutumia hashtag, basi jitahidi kwenye hashtag zako usiweke hashtag ambazo hazileti maana au tafsiri ya kitu ambacho unakifanya wewe. Kwa hiyo ukiona unaposti kitu, wewe unauza viwanja afu unaandika hashtag gauni, ina maana haviendani. Kwa hiyo hashtag ni maneno ambayo yanabeba maana ya hiyo mada yako au yanakusanya mazingatio yote kwenye hiyo mada yako. Usitumie hashtag ambazo au maneno ambayo hayaendani na mada yako. I hope umeelewa sasa hivi, hutateseka tena hashtag. Share na mwingine pia ajifunze neno hashtag lina maana gani.